Afadhali nimekukuta. Tumekutana. Maana nilikuwa nakutafuta tu sana yani.
Unanitafuta. Kwa nifahamu
Sana. Kuhusu habari za mtoto wako.
mtoto wangu.
Nachotaka tu kwako tu ni kitu hiki kimoja.
Mbona sikuelewi?
Nakuomba sana, nakuomba sana, lakini mimi nakufahamu.
Mimi ndio mara ya kwanza na kuona, lakini dada.
Mimi nakufahamu.
Okay.
Hilo wala hata sina shida. Ila ningependa tu nikufahamishe kitu kimoja kuhusu binti yako.
Mimi nakusikiliza.
Naomba umkanye, umkanye, umkanye. Ala ala na mume wangu. Ala ala na mume wangu. Mkanye mwanao.
Binti yangu nani? Mimi kawaida na wabinti wawili.
Sitaki mimi tulaumiane na majirani hapa mtaani, sitaki.
Mimi na wabinti wawili. Ndio nifafanulie binti nani?
Nakuomba sana umkanye binti yako. Kuna namba siku zote hizi naziona msimu ya mume wangu. Kila mara inampigia, kila mara inampigia. Sasa nilipochukua ile simu nikaona jina la Laila. Laila.
Ala, binti yangu mimi.
Sasa nilipofanya uchunguzi wangu nikagundua kama ni binti yako. Sasa mimi naipenda sana ndoa yangu, nampenda sana mume wangu. Mimi ni mtu mbaya nikiamua, dada yangu. Unaniona hivi? Sitaki nije kulaumiana na watu. Sitaki. Sitaki kabisa. Mkanye mwanao, mkanye mwanao akae mbali na mume wangu, akae mbali na ndoa yangu. Sitaki lawama, sitaki jamani, nasema sitaki. Sitaki kabisa. Fujo haziishi ndani kwangu, kila mara nakaa na shana na mume wangu kisa mtoto wako. Sitaki. Nasema kabisa sitaki. Nafikiri umenielewa.
Kwa kweli mdogo wangu utanisamehe sana.
Sina mengi zaidi ya hayo.
Kabisa, utanisamehe.
Naomba sana kabisa.
Naomba msamaha kwa niaba yake, wallahi usilie. Mimi nitakaa na binti yangu, nitakaa chini nitamkanya, sawa? Kwa kweli nisamehe kwa niaba yake, utusamehe sana. Maana siwezi nikambishia kwa sababu kila mtu anabishia nafsi yake, sawa? Ndio maana kwamba unisamehe kabisa. Mimi nitakaa chini na kuahidi kama hicho kitu hakitatokea tena.
Sawa, hamna shida.
Sawa? Kwa kweli utusamehe sana.
Sawa, nakusikia, ila nakuomba tu sana uongee na mtoto wako, ongee naye.
Nakuomba kabisa, nitaongea naye usijali kabisa, acha kulia.
Nampenda sana mume wangu, naipenda ndoa yangu. Wewe nenda tu zungumze naye, sawa?
Basi. Sawa.
Kwa hiyo.
Asante sana kabisa.
Okay. Sijui utatumia kinywaji gani?
Ah, nimesahau ndugu yangu. Unajua tena mambo ya saumu saumu ni hatari sana.
Mashaallah. Mashaallah. Ala kuwekea wepesi.
Allahumma amin.
Naam, ndugu yangu, mimi kama nimekuitisha hapa kwa sababu ya mambo ambayo nasikia barabarani huko.
Naam. Ndio. Mm. Mambo gani?
Yaani hayafurahishi hata kidogo.
Mm.
Ni huzuni kwenda mbele kiufupi. Nasikia kwamba mke wako wewe anachepuka nje.
Unajua ndugu yangu ni mtihani sana. Unajua mtu unaweza ukamwona kiuwinje kwa jinsi alivyo, anajistiri, anavaa vizuri, yaani kiwinje au mtu kosa lolote lile.
Jana maana yeye ni vizuri.
Ndio unaona mke wangu mimi huwezi ukaamini, nimemtoa madrasa kabisa akisoma.
Mke wako
Mke wangu mimi huyu, nakwambia hizo habari zote zimepata hizo zote zimetoka kwa mtaani zote, mke wangu mimi. Shanifuata ndugu yangu. Mke wangu mimi kipindi nakumbuka kipindi nilipokwenda kumtoa madrasa, alikuwa ni mtoto mzuri, mwenye dini, mwenye kujihifadhi, mara kwa mara kunitolea mawaidha. Lakini sasa nashangaa hii leo mke wangu mimi anatoka ndani ya ndoa yake. Ushanifuata? Anaenda kupendana tu vijana huko nje. Sasa mpaka mimi najiuliza sasa kitu gani amekosa kwangu? Kitu gani? Mbona kila kitu mimi nampatia? Sasa yaani ndugu yangu wallahi mtihani sana.
pole sana,
Yaani sijui hata nikwambie aje. Yaani hapa mimi kwenye nafsi yangu nasikia roho inaniuma ni basi tu. Kwanza ni aibu kubwa sana. Sikia mke wa Bwana Jabiri anachepuka, anapendana na kijana huko nje nini.
anachepuka.
Ni kitu cha aibu sana ndugu yangu. Vijana hivi mtaani wanakuwa wananitenga vidole mimi. Yaani wanaweza kanifikiria hata kitu tofauti. Sijui au Sasa mbona mimi kila kitu namtimizia lakini yaani mpaka mwenyewe nashindwa hata kuelewa ndugu yangu.
Kuwa na subira tu. Jabir.
Wallahi ni mtihani sana.
Kuwa na subira.
Yaani kaka, kama ni kumridhisha namridhisha kabisa. Kama ni mazawadi namletea mazawadi kibao. Kila kitu mimi nampatia. Na kama ningekuwa nipo na mapungufu, ningekwambia wewe ndugu yangu, kwa sababu ni mwanaume mwenzangu na tunatoka mbali mimi na wewe.
Naam.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Sijui ni vitu gani. Huyu mwanamke yani ananichanganya akili.
Nisikilize kaka. Kuwa na subira ndugu yangu, na uzidishe subira. Sawa? Kwa sababu na Mtume anasema hao watu wasamehe mara 70 kwa siku moja. Mara 70 kwa siku moja. Na kuomba usiwe na hasira. Kila lenye mwanzo alikuwa si wake mwisho.
Na mimi nasubiri nione tu mwisho haya yote ni wapi.
Naam.
Na nione mwisho wake yeye ni wapi. Maana kumpenda mimi nampenda. Na ndio maana unaona haya yote mimi nayavumilia. Laiti ingekuwa ni mwanaume mwingine, ule angekuwa sharudi kwa ule mzigo wake wote. Wote kabisa.
Wewe kuwa na subira.
Ana shida.
Kwa sababu Allah anaona kila kitu ambacho kinakupitia ama unapitia yeye.
Ni kweli. Ndio.
Ya, naenda atakuongoza.
Inshallah.
Huenda na yeye kule akamuongoza tena akarudi.
Inshallah. Hata mimi naomba dua sana kwa Allah usiku na mchana, naamka.
Naam.
Nasali, namuomba Allah amuongoze basi amtie katika njia iliyonyooka.
Kwa maana Allah anaona yote yenye kunapitia anayaona, yenye mke wako anafanya anayaona, yani enda atarekebisha kila jambo.
Mimi wanawake wa kileo kaka ni mtihani.
Lakini mdogo wangu kila siku simu simu. Ona, hebu inuka tuone hizi sinema za Mugisha, Mugisha Media, pana sinema nzuri za Sibomana, Umutwaro w'umuvumo, Sinema nzuri.
Una muda. Una muda bana, mimi anihusu.
Kuna tumvi tuzuri twa kutufundisha kila siku simu simu.
Acha sha.
Alijitizamia kamvi, naona uko busy na simu, ila hizi sinema ni nzuri kweli za Mugisha. Mugisha anacheza sinema nzuri sana.
Umekuja
Kuja sasa.
Baba, salamu alaikum.
malkia wa mji.
Wa salaam.
Sasa hivi wewe mtoto mwanamke.
Kwani umekuwa?
Mimi kuna rafiki yangu alikuwa amenipigia simu akaniambia niende nimwangalie nyumbani.
Hey. Kila siku wewe na marafiki zako, kila siku wewe ni wewe, kila siku. Kwani marafiki zako hawanaga wengine warafiki mpaka wewe tu? Leo sina hata maneno. Nitaongea na baba yako maana mimi nimechoka. Yaani kama ni kuchoka, mimi nimechoka.
Alafu hiyo tabia ya kuanza kufuatana na mume za watu umetoa tu. Sio kama ni kutuaibisha katika familia. Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Sisi kuna mtu alikuja kutuambia hapana, analia na machozi kwamba wewe unafuatana na mume wake.
Baba mimi
Hivi nakuuliza, ngoja kwanza wewe nisikilize kwanza. Umekosa watu wa kufuatana wa vijana wenzako mpaka mkafikia kuoana. Eh? Wewe na mume wa mtu unamjua. Wanakuambia mume wa mtu ni sumu.
Na ungekuwa nia ya kutaka kuolewa, ungetuambia tukatafuta wa vijana wenzako mkaoana.
Eh? Eh. Eh. Sababu mimi
Sio mpaka kwenda kukokotana kumazero wapi na wapi wapi, wewe na mume wa mtu mazero usiku mzima wewe.
sasa mimi mume wa mtu wa wapi lakini?
Hey.
sasa huyu mwenendo umeutoa.
Baba mimi nafuata na mume wa mtu nani? Mimi kwanza niko mwanamke.
Funga kinywa, funga, funga tena ufunge kabisa.
Sasa huyu dada atakuja atasema hapa aliye mbele yetu, mbele ya macho yetu anaongea ni uongo.
Kwani wewe mama ni mwongo? Mtu mzima anaonekana mtu mzima kabisa na jiheshimu, lakini wewe
Eh? Sisi hatuwezi kusema kama anakudanganyishia wala anasema uongo mpaka mtu analia, wewe unafuatana na mume wake.
na vile vile matendo yako yanatuonesha kabisa we kama vile tu unaifanya.
Wewe kama una na yote amesema inaonekana ni ukweli,
Kila dakika uko na simu, kila dakika uko na simu. Kwani hiyo simu yako ina nini mpaka ukae kila dakika una simu?
sababu wewe mwendo wako sio mzuri.
Kila dakika.
Umeshaona? Jambo la kutaka kuolewa, ongea mimi babako mzazi, alafu mimi nitatulia, nitafute kijana mwenye anafuata dini, anasoma dini vizuri, ametulia kama adili, alafu nimpose muishi naye.
Kwa hivyo nataka wale wa vijana wa masuruali ya kuteremsha, huyo Wadili atampenda huyu kwani?
Eh?
Erega wadili anafuata wadili mwenzake.
Hayo mambo
Sasa kwani
Wewe muhuni utafuata na muhuni mwenzako. Sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kusikia mashtaka humu ndani. Tena iwe mwanzo na mwisho. Maana tutia aibu sisi. Nenda sikia hata nikunyonge wewe. Kuna siku moja nakuta nime
wewe kila siku tunapata na habari zako. Bora tupate habari za ndugu yako.
sasa baba,
Wewe inakuwa tu ni wewe ndio umekuwa kikwazo.
kwani hamtaki kunipa nafasi ya kuongea basi mimi?
Wewe utaongea nini wewe na habari zote tulishapata kama una nini huko msituni?
Utaongea nini? Wewe utaongea nini? Una kitu gani cha kutuambia leo?
Eh?
Una kitu gani cha kutuambia wewe? Una kitu gani?
Utaongea nini wewe kutukaibisha tu hapa?
Una kitu gani cha kutuambia? Mbona kila siku maneno yale yale?
Eh?
Madrasa hautaki kwenda.
Eh?
Ukiambiwa uende madrasa, unaenda wapi?
Itakuwa kila siku ni wewe tu, wewe tu, wewe, wewe.
Unapajua mwenyewe. Kila siku mtu anashikia mashtaka kila siku hapa. Tutaishi maisha yale mpaka siku gani?
Wallahi wananisemea uongo, mimi sitembei na mume wa mtu mimi.
Kwa hiyo wewe hii hali ikizidi kuendelea, ukawe chunga akili yako, nitakuja kufuza hapa.
Wallahi,
Hapa nitakuja kukufunza, nitabaki tu na wewe nani mwanangu mwenye taratibu.
Yaani kwa nini hauwezi ukabadilika ukatizama dada yako lakini?
Eh?
Kwa nini hauwezi ukabadilika? Kwa nini? Mbona hata miaka hamzidiani hata miaka mingi?
mimi sitembei na mume wa mtu.
Eh?
Mimi sitembei na mume wa mtu.
Kama ni akili unazo, kichwa kina akili. Yaani kwa nini haufuata hata mfano utizame hata dada yako lakini? Kwa nini? Kila siku wewe, kila siku wewe. Yaani hapa hakuna hata mtu anaweza kupata nafasi ya kupita kwa sababu ya kila kitu ni wewe, mabaya yote ya mji ni wewe.
Sababu hiyo yote ni kutufedhehesha na kutuaibisha. Inakuwa tu ni wewe tu, wewe tu, wewe tu. Hakuna hata maneno jema anakuzungumzia. Au unasema kama anakudanganyishia. Na yeye anakuja hapa mpaka anatuambia analia kama wewe na mume wako ndio bado mnakuwa mnafuatana.
Ndio hii simu yangu baba, mimi sitembei na mume wa mtu.
Au kuna muda nafikiriaga au wakati najifungua nilibadilisha mtoto. Wewe ndio ulinibadilishia mtoto, maana mimi sioni kama wewe ni mtoto wangu kabisa wa kumzaa. Maana vitu vile unanifanyia sijui kama mzee.
Kwa hiyo tu unasikia mwanangu, kaa na ndugu yako umuonyeshe vizuri, kwa sababu siku nitakuja kumchukulia hatua huyu, nikimfukuza hapo msimu kama nimemfukuza akaenda potelea pote.
Wallahi mimi sitembei na mume wa mtu.
Kwa hiyo tu ni kwamba huyu mtoto mimi sio kusema eti amenishinda, mimi bado hajanishinda, lakini tu nitamuondoa hapa kwangu.
Dada, mimi sitembei na mume.
Sawa? Machozi ya kinafiki tu hapo.
Ndio simu yangu baba, kwa nini huniamini? Angalia simu yangu, mimi hamna mume wa mtu hapa, ni simu yangu. Najua naongea tu na marafiki zangu, hakuna mume wa mtu ambaye unakuambia baba yangu.
Na usirudi tena hiyo tabia. Na hiyo ndio mwanzo wako na mwisho wako. Mbafu.
Pole pole. Wewe jitahidi unabaki nyumbani, hawatakushakia tena. Wewe nakwambia unaelewa.
Kwani kutembea na marafiki zangu ndio nafika na chati na mume wa mtu.
Christina anaweza kubaki nyumbani.
Hapa simu yako hakuna mume wa mtu hapa. Hakuna mume wa mtu.
Maana wanakushakia kwa sababu ya tabia zako. Mdogo wangu, nakwambia kila siku jitahidi ubadilike, uone kama kila kitu hakitokuwa sawa.